Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Harith Othman bin Kusa bin Sanda na Hato Ibnu Mriva, mwandishi na msemaji maalum wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Mpendwa Mtanzania mwenzangu, mpendwa Muislamu popote pale ulipo, mimi leo nakuomba kwa hisani yako kubwa na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na kwa mapendekezo ya watu wengi wema, unaombwa na mimi binafsi nakuomba Sayyidi Habibi, video hii ya dakika 44 hivi uitazame mwanzo mpaka mwisho. Nataka nikwambie hii ndio video ndefu niliyoitengeneza mwaka huu, na sababu ni muhimu mno. Ukitazama mwanzo mpaka mwisho, sio tu utapata degree, utapata PhD ya wema, ya uadilifu, ya ukweli, ya huruma, ya utu, ya ubinadamu. Nimetembea mikoa yote na wilaya zote 169 Tanzania, mimi na kuwaona wadogo na wakubwa, wake kwa waume, watu wanaofanya shughuli mbalimbali, watu wanaohudumia jamii kwa maeneo mbalimbali, kwa namna mbalimbali, kwa kiasi hiki na kile. Lakini leo nakuletea ambaye mimi namkubali na nakuletea wewe ili sio tu umjue, na kuomba jifunze, nikujulishe kabla hujaanza kwamba nilichokuonyesha au nitakachokuonyesha katika dakika hizi 44 ni sehemu ndogo, ni sura tu ya mambo mengi yaliyopo. Sijakueleza ilikuwaje hasa mpaka bwana mkubwa huyu akaanza kufanya kazi hizi njema. Huko ungeshangaa sana na ungejifunza mengi mno. Huyu hapa ameitwa na baadhi ya vyuo vikuu majina mbalimbali, baadhi ya viongozi wa serikali wamemuita majina mbalimbali. Sheikh wa mkoa amemuita Abu Dharr al-Ghafari. Naam, vyuo vikuu vilivyokuja kukaa chini kujifunza nyumbani kwake vimempa PhD ya wema. Leo nataka ujue tofauti kati ya PhD za yule ambaye amepanda juu mpaka kwenye vidato mbalimbali na miaka mingi ya vyuo vikuu, tofauti ya PhD ile na tofauti yake na ile ya yule anayeshuka chini na kuingia ndani ya majumba, ndani ya mioyo na ndani ya familia za Watanzania kutatua shida zao, changamoto zao. Na kuletea huyu bwana, wewe fumba macho, usiangalie jinsia yake, usiangalie kabila, usiangalie dhehebu, usiangalie taasisi, simama kwenye wema. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ameelekeza mashehe wa mikoa na viongozi wote wa mikoa, wa BAKWATA, wa wilaya, wa kata na wa misikiti na viongozi wa taasisi zingine za Kiislamu. Anaomba mtazame, mtazame sio ili mshangilie, hapana, mjifunze kuonyesha wema. Maana yake ni kuomba dua wema ule udumu. Maana nyingine ni kuwaambia wengine fanyeni wema kama hivi. Ni dawa, ndugu zangu wapendwa, ni dawa kwa wengine, kwa mimi na wewe na mimi hasa Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva, nimejifunza mengi kupitia mambo haya kuliko mtu mwingine, na ndio maana sitaki bwana mimi niwe na hila na uchoyo, sio desturi yangu. Nimeona nikuletee wewe ndugu yangu, tazama na itazame na itazame na itazame mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano. Jifunze kwa nini kila sehemu usimama ukiwa wewe unataka kuangalia, je, wewe unachukua nini Sayyidi Habibi? Na inatosha ukiacha yote utakayoyakuta pale, ndugu yangu, utoke kwenye chuo hiki kikubwa ambacho subject katika chuo hicho masomo ni wema, somo la pili uadilifu, somo la tatu uungwana, somo la nne utu, somo la tano uadilifu, na somo lingine muhimu zaidi ubinadamu. Dr. Sibtain.
Na huyu si mwingine ni Desk and Chair Foundation.
Mzee huyu bwana anaheshimika, mpigieni makofi mengi anapopanda ngazi kwanza. Alafu yeye hobi yake ni mishikaki tu.
Na mimi nawaomba wasambazaji wangu kote nchini, ndugu, video hii ikikufikia kwa hisani yako na kuomba kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nakuomba kwa kuzingatia wengi wanaopata shida, na nakuomba kwa kuzingatia wengi wenye uwezo huku na kule, na nakuomba kwa kuzingatia maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, adalun ala alkhairi kafailihi, usikae nayo, mpe mwingine. Sambaza kwenye ukurasa wako wa Facebook, kwenye Instagram, kwenye WhatsApp, wape na wengine kimkakati. Harith Uthman Nkussa sana na Hatu Ibn Mriva, mwandishi na msemaji maalum wa Mheshimiwa Mufti, nasema yallah, tuingie darasani.
Naomba Dr. Meghji asimame, njoo. Huyu mtu Dr. Meghji mtu mwema sana. Naomba nimshukuru sana mbele yenu. Sana. Na wakipatikana Watanzania wengi kama hawa, tutawafikia walikuwa wengi zaidi. Naomba Dokta nikushukuru sana, Mungu akubariki sana sana. Kwa sababu we ni dokta wa ukarimu. We ni dokta wa ukarimu wa moyo, wa mfano wa kujitolea. Mungu akubariki sana. Asante dokta, karibu kae.
Kwa jina naitwa Sibtain Meghji, ndiye mwenyekiti wa taasisi ya Desk and Chair Foundation. Tulianza kuisajili hiyo taasisi mwaka 2003 na niko na wenzangu ambao wote ni wazaliwa wa Mwanza na wenzangu wanaishi nchi ya Uingereza. Na tulisajili taasisi kwanza Uingereza na hapo tukawa tuna tawi mpaka hapo mabadiliko ya sheria yalipotokea, basi sasa hivi tumesajiliwa kama international NGO na wizara husika. Kazi yetu kubwa kabisa tulipoanza kazi ilikuwa ni uchimbaji wa visima vifupi ambavyo tulikuwa tukienda vijijini na tunachimba hizo visima na kuwakabidhi wanakijiji, ambayo ndio ilikuwa ni kama sadaka inatolewa, na kama Waislamu tunavyofahamu inaitwa sadakatul jaria, na tulipata wafadhili mbalimbali kufanya hiyo kazi. Wakati tunafanya hiyo kazi sasa vijijini ndani sana, tulikutana na changamoto nyingi sana ambazo huko vijijini zipo na wakati mwingine hata hapo kwenye miji hizi hayo changamoto yapo. Kwa hiyo tukaanza kushughulika na changamoto hizi moja moja ili kuangalia namna gani kupunguza ya matatizo ambayo jamii ilikuwa inakumbwa. Na mbali na tatizo ambayo tulikuta moja ilikuwa ni upande wa vyoo, kwamba maeneo mengi ya public, yani kwa maeneo mengi kama maeneo ya shule, mahospitali, misikitini, swala la choo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tulianza kufanya ujenzi wa vyoo hivyo kwenye maeneo mbalimbali, mahospitalini, mashuleni, na hadi leo tumeweza kujenga vyoo takriban 400, na ujenzi wa vyoo inakuwa kwa mujibu wa mipaka ya Islam, kwa maana ya kwamba huduma za maji zinapatikana hadi ndani ya choo. Kama maji ya bomba haipo pale, basi tunachimba kisima na tunaweka utaratibu wa namna ya maji kufika hadi ndani ya choo ili mtu aweze kujistiri vizuri. Moja ya miradi ambayo tumefanya ni hiyo.
Naitwa Mary Thomas, ni girl wa shule ya sekondari Kilimani. Niko hapa mbele yenu kutoa shukrani juu ya msaada mliotupatia katika miundombinu hii ya vyoo. Tumekuwa na uhitaji mkubwa wa vyoo sababu tulikuwa tuna changamoto kama tulivyokwisha kuwaambia, na tunashukuru kwa kuitikia wito huu. Hivyo tunashukuru sana kwa msaada ambao mmetupatia, lakini ambacho tunaahidi kutimiza ni kwamba tutajitahidi katika hicho mlichotusaidia tuendelee kufanya vizuri katika masomo yetu, na for sure we will be the best student in Ilemela district. We really appreciate for your help. Thank you. God bless you.
Lakini kwenye tembea tembea yetu tulikutana na wananchi wenye matatizo wao wenyewe binafsi, matatizo kama ya magonjwa makubwa sana, mtu atakuwa utakuta mwili umepooza, ameparalyze, au labda ni mlemavu anashindwa kwenda sehemu moja hadi nyingine.
Basi hao pia tuliona ni namna gani tuwashughulikie. Kwa hiyo hao wagonjwa tuliandaa utaratibu kwamba watibiwe na madaktari ambao wako karibu, na kama watahitaji msaada mkubwa zaidi, basi kuwafikisha hadi kwenye hospitali za rufaa. Na tumeweza kufanikisha hili jambo na watu wengi sana tumeweza kuwasaidia kwa ajili ya matibabu kwa staili hiyo.
Kwa kutambua umuhimu wa afya, taasisi imelipia bima ya afya familia zaidi ya 2425 na zaidi ya watu 300 wamelipiwa matibabu ya macho mpaka sasa. Pia The Desk and Chair Foundation imewalipia matibabu ndani na nje ya nchi wagonjwa walioshindwa kugharamikia matibabu kutokana na uwezo wao mdogo wa kifedha.
Nimepata huduma mbalimbali kwa ajili ya kupata matibabu hata ya mama yangu, pamoja na kupata wheelchair kwa ajili ya kumsaidia mama yangu, maana mama yangu pia ni dhaifu mpaka sasa hivi. Niseme tu kwamba hii kampuni au hii NGO ambayo inasimamiwa na mwenyekiti aliyeko hapa Mwanza, kwa kweli tunashukuru sana kwa uelewa wake na uweledi na moyo wake wa huruma, kwa sababu ya kufanya kwa moyo kwa watu wenye mahitaji mbalimbali.
Hatua inayofuata ni ya kurudi tena Bugando waweze kumalizia kazi huyu dokta alipofikia. Mpaka sasa hivi naenda kliniki, wanataka watoe vyuma vilivyobaki humu chini ya kidevu, afu watakata na mbavu moja hapa waunge ili watafute nani watafute nani kuzalisha taya.
Na ni nani atakayegharimia matibabu hayo?
Tuko shirika hiyo hiyo ndio itagharamikia.
Kwa upande wa walemavu pia tuliona kwamba kuna haja ya kwa wao kupata msaada kurahisisha changamoto walizonazo za kimaisha ya kila siku. Kwa hiyo tulianza utaratibu wa kusambaza vitimwendo na hadi sasa hivi tumeweza kusambaza hizi vitimwendo zaidi ya 1000. Upande wa mahitaji yao mengine, kwa mfano wanapohitaji vifaa saidizi mbali na vitimwendo, baiskeli, au wanahitaji magongo, wanahitaji vitu mbalimbali, tuliweza kuwasaidia kwa staili hiyo, na tumewasaidia walemavu wengi sana hadi kuwatengenezea mahitaji ya kwa mfano miguu bandia. Tumeweza kuwapa watu wengi sana ambao walikuwa wamekatwa miguu kwa sababu mbalimbali, hiyo ya ajali, pia sababu ya magonjwa kama kansa na kisukari. Kwenye hilo pia, wakati wa tembea tembea yetu tulikutana na changamoto moja kubwa sana ambayo
Kumpa yoyote yule, chimba hata kisima, mwenye kiu apate kunywa, toa hata madawati, watoto wapate soma.
Aimusu majaliwa pepo si yake, hata wewe na mimi twastahili tutoe.
Pepo yake walitoa manabia, hata maimamu pia walitoa manabia, hata maimamu pia.
Aimusu.
hizi unaona vifaa saidizi tunaita, ambazo tunakuwa nazo tayari kabisa, na kuna haya ni magongo kwa ajili ya walemavu wengi wanapata matatizo ya ajali na nini, ndio tunawapa. Kwa hiyo hapo kuna za aina tatu. Kuna hii ambayo ni ya hapo kwenye kwapa, kuna hizi ambazo ziko katikati ya mkono, na kuna hizi pia ni kama bakora, lakini inasaidia kwa ajili ya kuwapa support wahusika. Na hii inaweza karefuka, inaweza ikafupika kufuatana na mahitaji ya mlengwa. Kwa hizo tunakuwa nazo tayari, na kama unavyosoma hapo kwamba tunazigawa bure, yani hakuna. Na pia ukienda kwenye pharmacy hizi zinauzwa kila moja pia inauzwa shilingi 85,000 na hii pia inauzwa kwenye 60,000. Kwa hiyo vitu hivyo tunakaa nazo tayari kabisa, ili mhitaji anapokuja basi hakuna haja ya kumwambia aje kesho. Mara nyingi hata ofisini kwetu tulikuwa tunaikuta ni kwamba unapofungua ofisi asubuhi, watu wanakuja na madaftari kwa ajili ya kuchangisha gharama za mazishi, na gharama hizo ni pamoja na mahitaji ya sanda. Kwa hiyo tuliona ili kurahisisha, tulianza kugawa sanda bure, na tukawa tumeandaa sanda ambazo ziko tayari zimefungwa. Inapotokea hiyo dharura, basi tunawapa Mtu yeyote anayekuja na hilo shida bila kuuliza maswali yoyote zaidi. Na upande wa vijijini tumekuwa tukiziacha hizo sanda kwenye misikiti ambazo ziko karibu, na shekhe wa huo msikiti anakabidhiwa kama sanda 10 hivi, ili inapotokea dharura ya mazishi basi wasihangaike sana, mazishi yafanyike kwenye muda mwafaka, na au marehemu au watu waliofariki waweze kustirika kwa haraka. Na hii imeweza kusaidia, na hadi sasa hivi tumeweza kusambaza sanda zaidi ya 30,000 nchi nzima. Kwa hiyo ni huduma ambazo tumekuwa tukitoa kwa kuangalia ni mahitaji yapi yapo kwenye jamii. Na ulivyokuta hapo ofisini leo kwamba kwa siku napata watu zaidi ya 250 kwa kuongea nao mtu mmoja mmoja na kuwasikiza shida zao. Changamoto nyingine ambayo sasa hivi imetukumba hapo na ni nchi nzima, tatizo la wanaume kuwatelekeza wakina mama au wanaume kufariki na hao wajane wanaachwa na watoto, na wajane hao wengi wao ni wakina mama wa nyumbani, kwa hiyo wanakuwa hawana kipato. Kwa hiyo pale wanakoishi kama wanalipa kodi, basi wamekuwa wakipata shida sana na wenye nyumba wanawafukuza kama kodi haijalipa kwenye muda mwafaka. Kwa hiyo kama kodi pia tunajaribu kuwasaidia kuwalipia hao wenye tatizo hilo ili waweze kuendelea na maisha na watoto wasiathirike. Tumekuwa tukiwalipia kodi ya miezi 6 hadi mwaka mmoja ili waweze kuishi kwenye mazingira mazuri na kuishi bila presha yoyote ya maisha.
Watoto na wajane walioko kwenye hali ngumu zaidi walijengewa nyumba za kuishi na taasisi yetu.
Kwa hiyo ni baadhi ya kazi ndio tumekuwa tukifanya. Moja ya changamoto tuliyokuta kwa upande wa watoto ambao wanasoma vijijini haswa na haswa mabinti zetu, kwamba walikuwa hawapati muda wa kusoma usiku kutokana na giza, na walikuwa wakitumia vibatari majumbani kwao kwa sababu nyumba za pale ni hali ya duni. Kwa hiyo tulianza kusambaza taa za sola kwenye nyumba ambazo za nyasi, tunasema nyumba za udongo, na tumefanikisha kuweka sola hizo kwenye nyumba 700.
Watu zaidi ya 2,000 wamenufaika na mradi wa sola kwenye nyumba za nyasi vijijini, ambapo taasisi imetoa msaada kwenye kaya maskini ambazo walishindwa kupewa umeme wa TANESCO kutokana na nyumba zao kukosa vigezo. Mradi huo umepunguza kwa kiwango kikubwa magonjwa yanayosababishwa na moshi wa vibatari. Vilevile ufaulu wa wanafunzi wanaoishi kwenye kaya hizo umeongezeka. Pia upendo kwenye familia umejengeka kutokana na mawasiliano kuboreka ndani ya nyumba.
Tuliona kwenye maeneo ya vijijini, sehemu ambayo hakuna umeme, basi familia zile duni kabisa wenye watoto wengi tumewawekea taa za sola ili waweze kusoma muda wa usiku na kuongeza ufaulu wa hao watoto. Taa za sola limeleta faida kubwa sana kwa hao familia, na tumeona mabadiliko makubwa sana sehemu ambazo tumefunga hizo taa za sola kwenye nyumba za nyasi vijijini, na imeleta tija kubwa sana.
Leo.
Inakuwa na balbu 20, unaona. Hii ni kwa ajili ya kwenye zahanati za vijijini, misikiti ya vijijini, unaona, na sehemu kubwa kubwa ambayo inahitaji mwanga kwa kiasi hicho. Na betri hii pia ina maisha ya miaka 3, na mwanga hii inatoa mwanga masaa 9 kwa mwanga mkubwa kama huu. Baada ya masaa 9 inapunguza mwanga, na maisha ni miaka 3 kama nilivyoweza. Balbu ni za kawaida na zinapatikana madukani, haizidi shilingi 5,000. Kwa hiyo tulipowafungia baadhi ya vituo vya afya na hizo zahanati hiyo huduma za pale vijijini iliweza kupatikana masaa 24. Kwa hiyo tena kuna unafuu ikatokea kwa hao wanakijiji ambao walikuwa wanahangaika sana kwa ajili ya Muda hiyo ya huduma za afya. Kwa baada ya kuwafungia hizo sola, ndio utakuta huduma hii ikawa imeleta unafuu mkubwa sana. Kwenye nyumba hizi tumefunga sola 700 kwenye nyumba za nyasi. Sola 700, na hizi vituo tumefunga kama vituo 10 mpaka sasa hivi.
Ile ndogo.
Ndogo inahudumia hizo nyumba za nyasi na ile kubwa inahudumia zile za vituo vya afya. Kama ndogo ya kufunga ni shilingi 250,000. Ni yote yani pamoja na vifaa vyote, na tunaenda hadi majumbani kwenye hizo nyumba za nyasi vijijini tunawafungia, na moja inatugharimu shilingi 250,000 pamoja na gharama za mafundi na watendaji wangu kukaa pale. Na tunachofanya kwamba kila kijiji tunapeleka kati ya 80 hadi 100. Kwa tunakaa pale siku 10 kwa sababu tuna uwezo wa kufunga nyumba 8 kwa siku. Kwa tumeweza kuangalia sehemu mbalimbali na tumefunga kwenye vijiji vingi sana hizi sola, na imeleta tija kubwa sana. Athari tuliyopata, athari nzuri kwenye mradi huu wa sola ni kwamba watoto tuliweza kupata watoto ambao ni genius, na baada ya kuwa wamepata fursa ya kusoma usiku, basi ile nini matokeo yao shuleni yakawa mazuri sana. Na pia changamoto nyingine ambayo iliweza kutatua swala hili la sola ni kwamba tulikuwa tukipata kesi nyingi kwa upande wa watu wazima na watoto pia, kuwa na vikohozi au macho mekundu ambayo ilikuwa ikisababishwa na moshi ya vibatari. Kwa hiyo baada ya sola na hilo tatizo likawa limepungua kwa kiasi cha 90%, kwamba moshi haikuwepo tena na ugonjwa huo ukawa umepotea tu moja kwa moja kwenye nyumba hizo. Pia wanafamilia tuliowafungia waliweza kuokoa shilingi takriban 1,000 kila siku kwa ajili ya kutokununua mafuta ya taa. Kwa hiyo kwa mwezi walikuwa wanaweza kuokoa zaidi ya 30,000 kutokununua mafuta kwa sababu umeme au taa ya sola ilipatikana. Kwa hiyo vitu kama hivyo, baada ya kukutana nayo huko maeneo ambayo tulikuwa tunatembelea, msaada huu umesaidia sana. Namna tunavyofanya kazi, kwa kweli tunafanya kazi ndani ya mipaka kabisa ya Kiislamu. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia pesa ambazo waumini au watu wetu wanaotuletea pesa za zaka haswa, na kwa sisi Shia Ithna Ashari tunatoa na khums pia. Hizo pesa zimekuwa zikitusaidia kwenye miradi ya jamii, na watu wameleta michango yao pia. Siku za mtu kama ana harusi basi anatoa sadaka, mtu kama amefiwa anatoa sadaka, na watu wenye kuwa na huduma za birthday pia wanakuwa wanatoa sadaka siku hiyo. Kwa hizo sadaka ndio zimekuwa zikitusaidia kwenye hizi kazi ambazo umeshuhudia sasa vinavyofanyika. Lakini yote kwa yote, kwenye miaka 20 nafikiri unaangalia ukuta zangu zilivyopambika kwamba tumepata tuzo nyingi, na kwenye miaka 20 tumeweza kupata tuzo zaidi ya 80 hadi sasa hivi. Tuzo hizi zimetoka kwenye taasisi mbalimbali, lakini kikubwa hata baadhi ya taasisi za kiserikali zimeweza kutupa hizo tuzo baada ya kuona kazi ambazo tunazifanya. Vyeti, kuna chuo kikuu cha Marekani, the American University of USA. Hao walifanya research kwa miaka 4 kwa kazi tunazofanya, na baadaye walipojiridhisha walinipa udaktari wa falsafa kwa ajili ya hizi kazi tunazofanya, na haswa zaidi kuona kwamba taratibu tunazotumia za Kiislamu ambayo iliwavutia sana, haswa kuwa na kutokuwa na gharama kubwa sana ya uendeshaji wa ofisi yetu na huduma ambao wanapewa wastahiki au wanaokuja hapo wanapata huduma mara moja, kutokuwa na ukiritimba wa aina yoyote. Baadhi ya hizi tuzo tulipewa na Waziri Mkuu kwa kazi kubwa tuliyofanya kwa ajili ya wagonjwa wa macho hapo kwenye hospitali ya Bugando. Tuzo hii nilipewa na hospitali ya Sekou Toure. Sekou Toure pale tumejenga vyoo takriban 40 na tumejenga pia sehemu ya watu kupumzikia ambayo inaweza kuhudumia watu 300 wakati mmoja, na tumejenga chumba cha kuhudumia huduma za CT scan ambayo mwanzo wakati ule haikuwepo. Kwa hiyo CT scan ile imewasaidia kwa sababu gharama za CT scan kabla ya hiyo mashine hapo mjini ilikuwepo Shilingi milioni 1 kwa mtu mmoja. Lakini sasa hivi huduma hizo zinapatikana hapo Sekou Toure kwa shilingi 200,000 tu baada ya kujenga hiyo chumba cha CT scan. Mbali na hiyo, matatizo yanapokuja hasa kwa upande wa watu wenye matatizo ya macho, pia tumekuwa tukiwasaidia, lakini hatufanyi kambi kama kambi wanavyofanya wengine, lakini tunamhudumia mtu mmoja mmoja, na madaktari tunao karibu, basi tunawapeleka, tunawalipia hizo gharama za matibabu, kama ni upasuaji wa mtoto wa jicho au aina yote ya tiba tunawalipia ili waweze kupata huduma.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa nimwalike mtu aliyesaidia malipo, saidieni mzee, malipo wagonjwa wa macho wanaoshindwa kumudu gharama za huduma za macho. Wenyewe wanasema in recognition of your financial support to ophthalmology patients who can't afford the cost. Na huyu si mwingine ni Desk and Chair Foundation. Mzee huyu bwana anaheshimika. Mpigeni makofi mengi anapopanda ngazi kwanza. Alafu yeye hobi yake ni mishikaki tu. Picha za ukumbusho.
Tuna mahusiano mazuri na hospitali kubwa kubwa hizi, na wanakuwa wanatuchaji kwa unafuu sana, niweze kusema hivyo, baada ya kuona huduma zetu.
Kipekee kabisa nakushukuru sana mzee Desk and Chair Foundation kwa kazi kubwa unaoifanya. Mzee Desk and Chair amekuwa kiungo kikubwa sana katika kusaidia wagonjwa wenye uhitaji. Amesaidia wagonjwa wenye matatizo ya figo wanafanyiwa dialysis, ameweza kuwalipia hayo matibabu. Amesaidia watoto wenye vichwa vikubwa, watoto wenye matatizo ya mgongo wazi, ameweza kugharimia matibabu yao. Leo tuko hapa tunaongelea watoto wenye utumbo wazi, mzee wetu yupo. Tunakushukuru sana mzee Desk and Chair kwa ushiriki wako, na sisi kama Bugando kwa kweli tunathamini mchango wako. Asante sana.
Lakini kikubwa pia nichukue fursa hii kushukuru serikali yetu kuanzia ngazi za mitaa hadi huko juu hadi serikali kwa ngazi ya mkoa, kwamba tumekuwa tukipata ushirikiano mzuri ili kazi yetu zinafanyika bila kuwa na changamoto yoyote. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotaja kwamba taasisi yetu mama ambayo ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, na tumekuwa tukifanya kazi kwa kuangalia miongozo na kazi na wao wanavyotuongoza kufanya, na kiongozi wetu Mheshimiwa Mufti Dr. Bakar Zuberi pia amekuwa ni msukumo mkubwa sana kwetu kwa namna tunavyoona kazi anavyofanya, anavyowaunganisha watu wote Waislamu pia na ambao sio Waislamu nchi nzima, haswa kwenye kusisitiza masuala ya amani na kuwa na upendo na ushirikiano baina yetu na watu mbalimbali, iwe ni Muislamu au asiwe Waislamu. Amekuwa ni kiunganishi moja au daraja moja mzuri sana kuondoa hizi tofauti, na tunafanya kazi kuangalia ubinadamu kama Uislamu inavyotuongoza. Wakati mmoja nilikuwa pia mjumbe wa halmashauri kuu. Baada ya muda wangu kuisha, niliweza kuachia hiyo nafasi ili watu wengine waweze kuendelea. Lakini kazi kubwa anayofanya Mufti kwa kweli ndio sisi tunapata elimu hapo hapo kwenye kazi zake, na pia tunapata miongozo ya namna kazi yetu tuweze kufanya ili tuweze kujenga hiyo amani na upendo na ushirikiano baina ya watu mbalimbali. Kwa upande wa taasisi ambayo mnavyoona kwamba tulianzisha mwaka 2003 na tumeita hiyo jina la Desk and Chair Foundation. Tuliita hilo jina kwa sababu ni kuondoa ile taswira ambayo iliyokuwa kwa upande wa Waislamu, kwamba Waislamu tulikuwa tunaangaliwa kama ni watu wabaya, watu wa uaji, masuala ya ugaidi.
Lakini jambo ambalo lilikuwa sio kweli. Tuliona tuweke jina ambayo haitahusisha dini yoyote, na tuliona pia mafunzo hayo ambayo ya kazi tuliyopata. Siwezi nikawasahau wazazi wetu ambao wametupa malezi ambayo kwanza tunafanya hizi kazi. Hatuwezi tukawasahau walimu wetu wa madrasa ambao pia miongozo ya madrasa zetu ndio zimetufanya tunafanya hizo kazi, na bila kusahau walimu wetu wa shule pia. Shule tulizopitia pia ni shule ambazo walikuwa wametujengea msingi wa kufanya kazi kwa kuangalia ubinadamu. Kwa yote tuliona tuweke jina ambayo itakuwa neutral kwa watu wote, na ndio maana tukachagua Desk and Chair Foundation. Na hii nembo unayoona ya kiti na meza ni nembo ambayo babu yetu alikuwa akikalia dawati kama hili, na babu ndio utakuta ndiye aliyetuongoza kufanya hizo kazi. Basi tuliona kwa namna moja, ili na yeye tuwe tunamkumbuka kwenye hizi kazi yetu, tumeweka hiyo nembo ambayo unaiona Desk and Chair Foundation. Haina mahusiano yoyote na kazi za dawati tunazofanya, lakini tuliona tuweke jina ambayo ni neutral sana, ambayo watu watakuwa kutuona inakuwa ni rahisi bila kuwa na hofu ya aina yote. Hayo ndio yalikuwa malengo ya mara ya kwanza tulipofanya maamuzi ya kuwa na. Lakini ukiangalia katiba yetu ni kazi ambazo tunafanya kazi kwa wote, na kauli mbiu yetu ni tulivyosoma kwamba tuko pamoja, iwe dhiki iwe faraja, ndio ile nini kauli mbiu yetu ya kazi iliyopo. Na kauli mbiu nyingine, huduma kwa jamii bila kuchagua, bila kubagua. Kiukweli kwa upande wa Waislamu naweza nikasema changamoto tulizo nazo ni nyingi za kijamii, changamoto ni nyingi sana, lakini taratibu zetu zilizopo za upande wa zaka, upande wa nadhiri, upande wa sadaka ni huduma au labda ni utaratibu tosha kabisa tuweze kumaliza matatizo yetu. Kwa hiyo kwa upande wa jamii nafikiri tushirikiane, tuweke tofauti zetu kando na tuangalie ubinadamu mkubwa. Tukichangishana pesa kidogo tu, yani kwa watu 1000 wakichanga 10,000 10,000 kwa mwezi, tayari tuna milioni 10. Mashehe zetu hawezi wakakosa mshahara. Hiyo ambayo upande wa changamoto moja wapo iliyopo. Watoto wetu hawezi wakakosa elimu. Lakini mbali na hiyo, tunaweza tukaenda nje kidogo ya mipaka yetu, yani kuwasaidia watu ambao wasio Waislamu pia ni binadamu, na tunavyoelekeza kwamba tuna ndugu wa aina wawili, kuna ndugu yako kwenye imani na kuna ndugu yako kwenye ubinadamu. Kwa hiyo kwenye hii swala la ubinadamu tuvuke hiyo mipaka, tuwasaidie watu ambao sio Waislamu ili maisha yao yaweze kurahisika kama tulivyopata mafunzo kutoka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafunzo tumepata kwa mashehe na mashehe wakubwa wakubwa kama mufti na haya. Wakati wanatoa mawaidha hayo, wanagusia mawaidha kwamba kazi aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwaje, na masahaba wakubwa ambao walikuwa wanafanya hiyo kazi. Utakuta hapakuwepo na ukiritimba wa aina yote kwamba ukienda kwake mpaka ujaze fomu, ukienda kwake mpaka upitie milango mitatu ndio mkute. Hapana, yeye japokuwa ofisi kama yeye alikuwa hana, lakini msikiti alikuwa anatumia kama sehemu ya kuwasaidia watu. Kwa hiyo mimi niliona kwamba ukiritimba haisaidii kitu. Mtu kama ana shida ana shida, na kama nini fungu ipo. Masahaba walitumiaje fungu? Utakuta wanapoletewa sadaka siku hiyo walikuwa wanahakikisha kabla ya kwenda kulala wanafikishia wastahiki sadaka hizo. Kwa hao wanaokuja hapo ni wastahiki, na sisi kama tuna fungu la sadaka, zaka, pesa za nadhiri au pesa hizi nilizotaja za khumsi, au watu wengine wakileta michango yao sadaka, labda mtu ana mgonjwa anataka kutoa sadaka, akileta tunahakikisha kwamba hatulali na hiyo amana, na hiyo ndio imetusaidia sana kuchukua maamuzi. Wakati mwingine watu waongo wanaweza kapitiliza, lakini hiyo sasa tunamwachia yeye na Mungu wake. Lakini tunajaribu kufanya utafiti kidogo, angalau kuongea nao ili tuhakikishe hizo amana zinawafikia walengwa ambao wamelengwa. Na hizi balbu sita tunawekea. Kwa hiyo tunachofanya tunafungia kifaa hiki. Hii ni chaja ya simu ambayo tunawekea pale. Hii ni betri, unaona, na hii ni betri, yani tunaita Inasababisha hili kifaa inasababisha betri hata ikijaa inaacha yenyewe tu automatic. Kwa hiyo hii ndio mwanga ambao unakuta sasa usiku unakuwa na impact zaidi. Bulb sita hizi. Pale kijijini hii ni mwanga tosha kabisa. Mabinti zetu sasa hawaendi kwa jirani tena, hakuna mambo sijui amebakwa sijui nini, wanakaa nyumbani tu. Unaona, haya watoto wanasoma na mwanga huu inakaa kwa masaa 9 kwenye upande wa sola. Siku ya pili tena betri inajichaji. Betri hii kama ukinunua zile ambazo ni nzuri sana ni shilingi 30,000, lakini maisha hii betri ni miaka 3. Unaona? Kwa hiyo baada ya miaka 3 ndio yule mwenye nyumba anabadilisha hii betri. Mara moja moja hizi bulb zikiungua pia hazizidi shilingi 5,000. Na pia maisha yake ni marefu, isipokuwa labda ikitokea tu short au nini, basi unakuta wanaanza kubadilisha wao wenyewe tu na wanaweza kuokoa. Lakini tulikuta changamoto kwenye misikiti kwa mfano. Misikiti haina umeme. Tunakuta changamoto zahanati za vijijini kwa haina mwanga pia. Kwa hiyo walikuwa wanashindwa kutoa huduma usiku. Tukatengeneza hii kubwa ambayo ina balbu. Hiki ni kifurushi ambao tunawapa wakina mama wajawazito ambao wamekaribia kujifungua, na humo kuna kila kifaa ambacho kinahitajika mama kujifungulia salama. Kwa hiyo kuna vifaa ambavyo anaenda navyo kwa dakika ya mwisho anapotokea uchungu, na humu kuna vitu ambavyo atahitaji kwa ajili ya kujifungulia. Kwa hiyo tunatoa hizi kwa kina mama ambao wamefikisha labda mimba ya miezi 8, wanakuwa nayo tu tahadhari, na siku ikifika muda wa kujifungulia basi wanaenda humu. Kwenye hiki kifurushi kuna kila kitu ambacho atahitaji, iwe kama atajifungulia kwa njia ya upasuaji, pia kuna vifaa ambavyo vitamsaidia sana ili asipate tena shida ya kwenda kununua, kwa sababu kununua pia ni gharama, na wakati mwingine wakina mama haswa vijijini huko wanakuwa hawana hizi pesa za kununua hizi vitu. Kwa hizi tunaziandaa, tunakuwa ziko tayari tu, na tunafanya kazi kwa ushauri wa madaktari vifaa vilivyomo humo, na hadi sasa hivi tumeshasambaza zaidi ya 1500 kwa wakina mama ambao wanajifungua. Na hizi tunakuwa nazo tayari tu, tunazipeleka kwenye vituo vya afya vya vijijini zaidi ili huduma hizi zipatikane kwa urahisi. Tunaona ni blanketi ambazo tunaziweka tayari pia wakati wote na vyandarua, na leo sasa hivi zimeisha, lakini pia na shuka tunakuwa nazo. Hizi tunawapa zaidi ni wanafunzi wanaohitaji, wanaoenda yani kuanzia form 5 wanahitaji kuwa kwenye mabweni pamoja na magodoro, tunawapa kwa wale wahitaji wanaokuja. Kwa hiyo wanapokuja pia hatuwaambie tena waje kesho, zinakuwepo hapo tayari na wakati wote tunawapa. Pia moja ya hitaji ambayo hao watoto wanahitaji ni sabuni. Hizi ni sabuni. Hizi sabuni kuna wanafunzi wanazitengeneza wao wenyewe, baadaye sisi tunanunua kwao ili wao waweze kulipa mahitaji yao ya vyuo na shule, na sisi baadaye tunazisambaza bure kwa hao hao wanafunzi wanaohitaji. Kwa hiyo utakuta huu ni mche mmoja ambao umekatwa vipande vipande, ni mche kabisa. Kwa hiyo mwanafunzi mmoja tunaweza tukawapa miche 4 5 aweze kutumia angalau kwa miezi 3 au 4. Kwa hiyo hizi vitu vinakaa zipo tayari kabisa, ili uhitaji inapotokea basi wanapewa mara moja tu bila kuuliza maswali yote. Hizi pia ni sabuni ambayo watu ambao tunahudumia wakati mwingine tunawapeleka kozi za kutengeneza hizi, na pia imekuwa ni msaada mkubwa. Lakini wanaposhindwa sasa kuziuza kwenye soko, sisi tunazinunua kwao zote kabisa, na baadaye tunazihudumia kwenye maeneo ambayo tumejenga vyoo misikitini haswa na mahospitalini. Kwa hiyo tunazigawa na tunawapa hizo ili huduma za vyoo viwe safi. Saidi, karibu.
Asante mzee. Shikamoo.
Marhaba, hujambo? Karibu, ungekaa hapo. Pole.
Toka yaani nilikotoka hivi kabisa.
Aisee, pole sana. Okay. Ngoja tukushughulikie.
Sawa.
Ndio, niambie shida nini?
Nimejaa tu mzee dawa. Mzee sitoki ndani.
Dawa.
Naumia mfupa umetoka hivi mzee wangu.
Pole.
Naumia mguu unanisumbua.
Dawa unayo karatasi ya daktari ya dawa?
Ninayo dawa unanipaga kila siku nachukua hapo.
Unayo. Pole, naona
Sina laana ndani mzee, umenipa umenisaidia miguu lakini sina la kutembelea.
pole sana. Ngoja tuishughulikie.
Naumia.
Nafikiri kuna haja ya kuangalia kuonana na madaktari.
Wanikate tu mfupa uliozidi chini. Naitwa Saidi Ali Hamza, nimetokea Mkuyuni. Shida yangu mimi nilipata ajali ya ulemavu wa miguu yote miwili. Nikaja kwa mzee wangu hapa, nikaja nikamwelezea mzee wangu kutokana na roho yake ilivyokuwa njema na nzuri, aliweza kuniona na kunisaidia na kuninunulia miguu yote miwili. Kwa hilo namshukuru Mwenyezi Mungu kubwa zaidi ya hilo. Kikubwa mzee aliniona kwa siku moja. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, alinipa huduma nzuri kutokana na hali niliyokuwa nayo. Akaniposti, nikaenda nikafanyia kutengenezewa miguu, nikapata miguu na ndio sasa hivi miguu hapa ninayo natembelea. Namshukuru sana mzee. Ila sasa hivi nimebakiza kitu kimoja katika huduma yangu, mguu unanisumbua kushoto, mfupa umetoka, na kila siku mzee ananisaidia huduma ya dawa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, dawa ananipa napata kuzitumia. Mzee kwa kweli ni mtu wa watu, la kwanza, na ni msikivu na anasikiliza na anasaidia. Hajui kubagua, hajui kuchagua. Yoyote anaokuja Mungu amemjalia, anamsaidia kwa uwezo wake aliokuwa nao. Habagui dini, habagui kabila mzee. Yoyote anaokuja anamsaidia kutokana na uwezo ambao anao. Familia yangu ilipokea vizuri sana mzee, na mpaka sasa hivi familia yangu inanipokea vizuri kwa huyo mzee. Mpaka sasa hivi nilipo mimi sina kazi, sina ajira. Hapa nilipo mzee ndo ananisaidia kunilipia kodi ya nyumba na kipindi napata chakula. Mimi nakaa Mwanza, nakaa Mkuyuni, Tambukareli, mtaa Sokoni. Ndio. Na familia ya watoto wanne. Wawili wanasoma, wawili wapo tu na mke mmoja ninaye. Ndio sasa.
Basi. Shukrani sana.
Kama alivyotueleza mwanzo, ni fundi mzuri tu wa kutengeneza pikipiki. Kwa hiyo sasa hivi baada ya sisi kuridhika kwamba atakuwa ameshapona vizuri, na tutamwandalia mazingira pale anapoishi awe na kibanda kidogo tu ya kuservice hizo nini pikipiki, kwa sababu kwa vile ni fundi mzuri watu watamfuata tu na atakuwa anapata kipato cha kutosha tu ya kuhudumia familia yake na yeye mwenyewe. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato wa kuandaa hii hali ya kuwa na banda na tutamwezesha vifaa vyote vinavyohitajika kwa ajili ya kutengeneza hizo pikipiki awe nayo, na tutamtengenezea na mazingira pia aweze, yani mazingira kwa maana aweze kutengeneza kwa kukaa, amekaa huko na pikipiki anatengeneza. Kwa hiyo tunaangalia namna gani tunaweza tukatengeneza zile meza ambazo yeye atatumia kwa hali yake aliyonayo aweze kuhudumia na kupata kipato cha halali tunaweza tukasema, ili aweze kuhudumia familia yake.
Watoto na wajane walioko kwenye hali ngumu zaidi walijengewa nyumba za kuishi na taasisi yetu.
Na huduma zingine pia kwamba tumekuwa tukiwaunga mkono na tukiwa tukishirikiana na kitengo cha damu salama hapo ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tumekuwa tukifadhili uchangiaji wa damu, kwa maana ya kwamba tunafadhili outreach wanayokwenda kwa kutoa hizi huduma ambazo zinahitajika nje ya huduma za kitaalamu, kwa maana ya kwamba wanahitaji kupewa viburudisho tunaita wale wanaochangia damu. Kwa hiyo hizo huduma huwa zinatoka kwetu mara nyingi, na huduma za kukodi mahema pia zinatoka Kwetu. Kwa hiyo hiyo ni mradi ambayo ni endelevu, kwa sababu tatizo la changamoto ya damu ni kubwa na damu inahitajika, na haswa baada ya serikali kupanua huduma mbalimbali hadi vijijini. Kwa hiyo mahitaji ya damu yamekuwa makubwa, na wachangiaji wa damu kwa sababu ya kutokuwa na elimu bado uchangiaji wa damu uko chini. Kwa hiyo tunatumia hizi fursa kuhamasisha watu waelewe, kuwapa elimu kwa watu wachangie damu. Kwa hiyo ni moja ya mradi ambayo tunafanya na tumeweza kuokoa maisha ya watu wengi sana kwa mradi huu wa kuhamasisha uchangiaji wa damu. Mpaka sasa hivi tutakuwa tumechangia zaidi kwa kupitia kwetu zaidi ya chupa 30,000 kwenye miaka hizi za karibuni. Na huduma hizo baada ya kufanyiwa vipimo vyote na wafikia walengwa. Na mimi wakati wa COVID mimi nilikuwa mmoja wa muhanga wa hiyo kitu. Nilivyolazwa tu kwa muda mfupi sana kwa vile damu ilihitajika, niliweza kupata damu kwa muda mfupi sana hapo hospitali ya Bugando. Kwa hiyo tunashuhudia wakati mwingine sisi wenyewe na taarifa tunazopata haswa kwa watu ambao tunaohudumia pia ni nzuri tu.
Kama wadau wa maendeleo, taasisi ya The Desk and Chair Foundation imeweza kutoa msaada wa magodoro 1000 kwa uongozi wa magereza mkoa wa Mwanza, ukilenga kupunguza usumbufu uliokuwepo.
Mafuta pia mje hapa nyuma.
Mahitaji yetu makubwa sasa hivi ni vifaa vya kulalia kwa maana ya magodoro, lakini wamepokea hiyo proposal yetu na wamefanya hivyo. Walituahidi godoro 1000, mara ya kwanza wametuletea 570, tuliyapokea hapa tarehe 25 mwezi uliopita, lakini leo hii wameleta tena 430 kukamilisha ile ahadi yao ya magodoro 1000. Kwa kweli nawashukuru sana wadau hawa, lakini namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuendelea kuniunga mkono au kupokea taasisi ya magereza na kupokea changamoto zetu zote.
Mimi langu kubwa ni kutoa shukrani za dhati kwa Desk and Chair kwa kutimiza magodoro 1000 sawasawa na hitaji la gereza la Butimba. Kwa hiyo kwa jambo hilo sasa, akina baba, akina mama, wagonjwa wote ambao ni wafungwa mahabusu sasa watapata mahali pazuri pa kulala. Hilo ni jambo la kiutu, ni jambo la kibinadamu. Magereza sio chuo cha mateso, ni shule na chuo cha mafunzo ya kurekebisha tabia. Haurekebishi tabia kwa kumpa mtu mateso au kwa kumuumiza, kwa kumuongezea matatizo. Hapana, unamwambia magereza ni sehemu ya watu waungwana, unakuja unafundishwa, unaambiwa namna ya kuendelea. Sasa yale yaliyotokea nyuma yamepita, inshallah. Basi kuna kesho mpya katika maisha, ikiwemo kuna viongozi wa dini, mnaleta vitabu, mnawafundisha watu na ibada. Na sehemu ya magereza ni sehemu yenye ibada nzuri sana.
Mwisho, tunatoa shukrani za dhati kwa wafadhili wetu wote ambao ndio waliowezesha kufanikisha haya yote. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri insha Allah. Bila kusahau serikali yetu iliyotupa fursa na kibali cha kuihudumia jamii ya Tanzania iliyokuwa inapitia changamoto mbalimbali za maisha. Tunashukuru kwa ushirikiano tuliopata kutoka serikalini.
Kutoa si utajiri, ameagiza Jalali.